Uhali gani mwana michezo na mdau wa soka, karibu tena katika chaneli yako pendwa kabisa ya Simba Mpya TV. Chaneli inayokuletea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili uendelee kuwa mwanafamilia wa Simba Mpya TV. Moja kwa moja tukaangazie katika habari, taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani ambazo tunakuletea kila siku na kila wakati, hususan katika swala zima la tetesi mbalimbali za usajili katika vilabu vyetu vya Tanzania, lakini pia na vilabu vingine hapa barani Afrika. Moja kwa moja tukaanze na kikosi cha Simba Sports Club ambacho kinaendelea kufanya sajili zake mbalimbali ili kuhakikisha wanapata wachezaji wenye uwezo wa hali ya juu na wenye kiwango kikubwa ambao watakuja kuitumikia klabu hiyo kwa misimu kadhaa huko mbele, na wanaotafutwa ni wachezaji ambao wapo katika umri mdogo ambao wana uwezo wa kukipiga kwa muda mrefu bila ya kuchoka na wenye mapenzi na klabu ya Simba Sport Club. Kwa kuanza kabisa tunaanza na mchezaji wa kwanza ambaye kwa jina anakwenda kwa Laji Abrahima Asanu ambaye anakipiga katika klabu ya AS Sonabel ambaye pia ni golikipa wa timu ya taifa ya Burkina Faso, golikipa ambaye ameonyesha kiwango cha hali ya juu kabisa katika michuano hii ya CHAN. Na hii tukumbuke kuwa klabu ya Simba ilisema kuwa itahakikisha inafuatilia vizuri michuano ya CHAN ili kuhakikisha wanapata wachezaji ambao wapo katika ubora wa hali ya juu, na hii tumeanza kuiona kwa sababu tayari kikosi cha Simba kimekwisha kumweka kwenye rada mchezaji huyu Laji Asanu ambaye ana kiwango kikubwa, na hiki ni kiwango ambacho alikionyesha katika mchezo dhidi ya Tanzania na Burkina Faso, licha ya kuwa Burkina Faso waliweza kupoteza kwa goli 2-0 na Tanzania. Lakini kikosi cha Simba hakijaweza kumkatia tamaa golikipa huyu. Wanaamini kwamba anaweza akafanya vizuri zaidi akiwa na club na kikosi cha Simba Sport Club, lakini pia akiwa na timu yake ya taifa ya Burkina Faso, mchezaji ambaye ana kiwango cha hali ya juu na hakuna ambaye hakuona kiwango chake katika mchezo huo wa Burkina Faso dhidi ya Tanzania. Aliweza kuchomoa michomo mingi kabisa kama mchomo wa Clement Mzize, lakini pia mchomo wa Sopu ambao aliweza kumpelekea na ile ilikuwa ni 1v1 na akaweza kupangua mpira huo. Mchezaji huyu anaendelea kuwindwa na kikosi cha Simba, lakini pia anaendelea kufuatiliwa kama alivyoweza kusema kocha Fadlu Davids kwamba mchezaji huyu aweze kuangaliwa vizuri na kuangalia kama kiwango chake kitakuwa ni endelevu kama alivyoweza kucheza katika mchezo huo. Lakini pia mchezaji mwingine ni Michel Lamandimbiaso Soa ambaye anakipiga katika timu ya taifa ya Madagascar, mchezaji ambaye ameonyesha kiwango cha hali ya juu na alikuwa man of the match katika mchezo huo dhidi ya Madagascar na Mauritania, ambaye ameonyesha kiwango kizuri, lakini pia na yeye ameweza kuwekwa kwenye rada ya kikosi cha Simba na viongozi kwisha wameanza kumfuatilia mchezaji huyu kuona kama atakuwa na mwendelezo ule ule kama alioweza kuonyesha katika mchezo huo dhidi ya Mauritania ambaye anakipiga katika timu ya taifa ya Madagascar. Michel amekuwa na kiwango kizuri katika mchezo huo na ndio maana klabu ya Simba imeweza kuonyesha nia ya kumhitaji golikipa huyu ambaye ana kiwango kikubwa na kiwango cha hali ya juu. Lakini pia mchezaji mwingine ni Neo Maema ambaye amekuwa akiimbwa kwa muda mrefu. Taarifa zilizopo ni kwamba mchezaji tayari amekwisha kusaini kila kitu katika klabu ya Simba na mkataba wake umekwisha kuwekwa. Kilichosalia ni kusubiria mchezaji huyu ataweza kutambulishwa siku gani, kwa sababu kwa sasa yupo katika majukumu ya timu ya taifa ya Afrika ya Kusini katika michuano hii ya CHAN, na ndiye nyota ambaye anaiongoza timu ya taifa ya Afrika ya Kusini kama captain. Lakini mchezaji huyu tayari amekwisha kusaini katika klabu ya Simba na aliweza kusema kuwa yeye na Simba wamekwisha kumalizana. Kilichosalia ni klabu ya Simba kuweza kumtambulisha, kwa sababu Simba bado inaendelea na sajili zake na inaendelea kutangaza wachezaji ambao wameweza kujiunga na klabu ya Simba. E bwana mwanamichezo, ili niweze kukukumbusha kwa baadhi ya wachezaji ambao tayari wamekwisha kusainiwa na klabu ya Simba. Mchezaji wa kwanza ni Rushine Luke ambaye anatoka katika klabu ya Mamelodi, tayari amekwisha kutambulishwa na amekwisha kuanza mazoezi. Lakini pia mchezaji mwingine ni Kante, na yeye pia Amekwisha kutambulishwa katika kikosi cha Simba kwa sababu alikuwa mchezaji wa pili kutambulishwa katika kikosi cha Simba, lakini pia Abraham Morris na yeye amekwisha kutambulishwa, lakini pia Semfuko na yeye amekwisha kutambulishwa na kuna wachezaji wengine wanaendelea kutambulishwa, lakini kuna Mohamed Bajaber ambaye alikuwa akikipiga katika timu ya Nairobi City kutokea huko nchini Kenya, na yeye tayari amekwisha kutambulishwa katika kikosi cha Simba Sport Club. Hivyo klabu ya Simba inaendelea kufanya sajili zake na inaendelea kutambulisha wachezaji, na muda sio mrefu wataweza kutambulisha wachezaji wengine, na mashabiki wa klabu ya Simba wataweza kuwajua vizuri wachezaji hao na wachezaji ambao tayari wamekwisha kusainiwa katika kikosi cha Simba wamekwisha kuanza mazoezi. Lakini pia kulikuwa na tetesi mbalimbali kuwa Elie Mpanzu hayupo katika orodha ya wachezaji ambao wapo katika maandalizi ya msimu unaokuja huko Misri katika mji wa Ismailia. Taarifa ni kwamba Elie Mpanzu amekwisha kuwasili katika kikosi na yupo kambini na tayari amekwisha kuanza mazoezi, na muda wowote ligi itakapokwenda kuanza mchezaji huyo atakuwa ni mchezaji wa klabu ya Simba, lakini pia bado anaendelea kuwa mchezaji wa Simba kwa sababu mkataba wake bado upo katika kikosi cha Simba. Mkataba ambao ameongeza ni wa miaka 2 mpaka 2028. Mchezaji huyo ataendelea kusalia katika viunga vya Msimbazi hapa nchini Tanzania. Endelea kuwa nasi Simba Mpya TV kwa taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani, lakini pia usisahau kusubscribe na kutoa maoni yako juu ya taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani. Asante sana kwa muda wako, asante kwa kufuatilia Simba Mpya TV.